Hivi unavyoniona, nimetoka serikali za mtaa kuandikisha mambo yenu. Kwa hiyo nitakachokifanya leo hautoamini.
Ah, baba, lakini sasa kulikuwa na haja gani wewe kwenda kuandikisha serikali za mtaa jamani?
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Hey, Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba, kila siku.
Bila shaka leo umemwibia mtu. Tena muda sio mrefu. Hayo ndiyo maisha uliyoyachagua mwanangu, si ndio? Naongea na wewe mpumbavu. Hivi utaishi maisha haya mpaka lini wewe?
Mke wangu,
Mume wangu,
kuanzia sasa tujiandae, muda wowote tutapokea maiti ya Masatu.
Amekuwaje tena mume?
Mke wangu, Masatu sasa hivi amekuwa mwizi, haeleweki, kutwa kucha akikimbizwa na mapanga mtaani. Lakini yote haya mke wangu, wewe ndio umeyataka. Kwa nini mtoto asirudi hapa nyumbani? Amekuwa anatangatanga huko mtaani kama hana kwao. Mke wangu, ile ni damu yangu, kumbuka. Hata kama hukumzaa wewe, lakini bado wewe stili ni mama kwake. Kama utampenda naye atakupenda tu. Hebu rudisha basi huo moyo wako, tuje tuishi na mtoto hapa.
Yaani mume wangu, mimi kukaa na Masatu siwezi.
Lakini Masatu, kwa nini unataka kukata tamaa mapema hivyo? Na wakati mimi navumilia mambo mengi, vipigo vya kakaangu na kuhusu yule mwanaume ambaye wameniletea. Na mimi simpendi na kupenda wewe. Kwa nini wewe unashindwa kuhimili hilo?
Sikiliza nikwambie Mode, mpenzi wangu. Kiukweli hivi vitu vinachosha. Yaani vinachosha kinoma noma. Eh? Mode, imefika hatua mimi kaka yako ananikimbiza mtaani na panga. Kweli? Sina maana anataka watu waniue. Eh? Hata sijaiba. Ananikimbiza. Watu wakiona si wanajua mimi nimeiba, wanaweza wakaniletea noma. Kwanza hii inaniharibia hata kwenye familia yangu Mode. Imefika hatua mimi mzee wangu anielewi kwa sababu ya hizi mambo. Hivi vitu vinaniumiza sana, wewe hujui tu.
Masatu, hilo sio kwako tu, hata mimi pia. Na mama yangu amediriki kunitishia kunipa laana kama endapo nitakuja kuolewa na wewe. Lakini mimi nipo tayari.
Kwa sababu mwanao ni jeuri, kiburi. Mimi siwezi kukaa na mwanao. Kama unataka mwanao arudi tukae naye hapa, mimi siwezi. Nabeba kichukua cha kwangu naondoka nyumbani, baki na mwanao. Mwanao mimi simuwezi, simtaki.
Mke wangu, huko sasa unakokwenda ni mbali. Kwa nini ufikie huko? Wewe uondoke hapa nyumbani, mimi uniache na nani? Eh? Ilhali unajua kabisa mke wangu mimi nakupenda sana. Siwezi kuishi mimi bila wewe. Sawa, basi nimekuelewa mke wangu. Nisamehe kama nimeongea vibaya. Hata kuja Masatu hapa. Tutaishi mimi na wewe kama unavyotaka mke wangu. Sawa?
Ah, sawa, nimekuelewa mume wangu, lakini ndo kama hivyo, kukaa na mwanao simuwezi.
Basi mke wangu. Basi.
Ni
Nipo tayari kupata hiyo laana, lakini sio kukukosa wewe. Kwa nini wewe unashindwa kuhimili hilo jambo dogo?
Sikiliza Mode, mimi naelewa namna gani unanipenda. Najua kiasi gani unajisikia kwenye moyo wako. Na uelewa moyo wako ulipokuwa na msimamo. Lakini mimi kwangu nayumba. Nayumba Mode. Familia yako hainipendi mimi, hainitaki. Naonekana kama mkosi kwenye familia yenu Mode. Emfikiria, mama yako anafika hatua ananiambia kwamba yule mwanaume wako atanipiga mimi risasi. Kwa hiyo mimi nife, si ndio? Mode, kweli? Inanikata sana hivi vitu mpenzi wangu. Mimi siwezi bwana, siwezi Mode. Siwezi.
Masatu.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, za kwenu?
Nzuri tu shangazi yangu. Hivyo hivyo tunashukuru Mungu. Ili mradi panakucha tunaliona jua, basi ndio jambo la heri kwetu. Lakini
vipi tena, mbona hivyo? Una shida gani?
Basi tu shangazi yangu, yaani matatizo yameniandama vibaya mno. Kila kukicha afadhali ya jana. Na madeni shangazi yangu. Mtoto wangu anashindwa kwenda shule. Mume wangu ndio hivyo hivyo tena, maisha hayaeleweki. Kila tunapojaribu kupambana bado mwanga hatuoni. Ndio hivyo. Mimi siwezi nisema shangazi yangu.
Yaani mitihani haikuishi mwanangu kila siku. Kwa hilo mwanangu ulikuwa unatakaje? Nikusaidieje mwanangu?
Wewe tu shangazi yangu. Msaada wote ambao utahitaji kunipa mimi nitaupokea kwa sababu nina shida.
Afadhali nimekutana na wewe hapa kwa sababu ile siku hatukupata muda wa kuongea. Na siwezi nikalifumbia macho hili swala kwa sababu mimi ni mtu mzima. Bila shaka pia umeshakuwa mtu mzima. Siku za hivi karibuni inawezekana ukawa baba pia na ukawa na familia yako. Lakini utawezaje kuwa na familia ama kuwa baba ukiwa na akili kama hizo unazozifanya? Siwezi kuvumilia kuangalia wewe unafanya vitu vya kipumbavu na kishenzi. Unaiba vitu vya watu, unadhulumu jasho la watu, unavuta bangi, unavuta misigara ovyo ovyo. Hivi unategemea wewe utakuja kuwa baba wa aina gani kwenye maisha yako? Na kwa nini niendelee kukukalia kimya kwamba ninakuogopa sana? Oa, inatakiwa uwe mtu mzuri ili kuitengeneza kesho yako iliyo bora. Mimi lazima nikwambie na nitaendelea kukwambia kwa sababu wewe ni kama mke wangu.
Oe, kwa shemeji, kuwa mstaarabu basi. Ongea vitu vya msingi. Kama hauna vitu vya msingi niondoke. Usianze kunidhalilisha hapa.
Hivi nilivyoviongea vyote ni vya msingi. Na ninaongea hapa sio kwa ubaya. Wewe ni kama mke wangu ndio, kwa sababu nimemuoa dada yako. Wewe unaniita mimi shemeji. Kuna tofauti gani hapo ya wewe kukuita mimi mke wangu? Na kama ipo ni ndogo sana.
Sikia. Umekosa point, si ndio?
Hata kama una pesa kidogo shangazi yangu kunisaidia nitashukuru Mungu.
Sasa hapa nilikuwa na kihela changu, nilikuwa nataka nikalipie kingamuzi. Sasa itabidi nikutumie wewe kama 30,000 nilikuwa nayo.
Sawa shangazi, nitashukuru hata hiyo.
Haya, kutumia. Haya, weka namba.
Tayari umeipata huko?
Asante shangazi. Ubarikiwe sana.
Haya mwanangu, uwe na siku njema, mimi naelekea nyumbani.
Ah, utawasalimia wote.
Moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kumi, anahisi fungu la kukosa.
Kwa hiyo wewe bwana shemeji unanishauri mimi, si ndio? Unanishauri nibadilike, niachane na hizi mitikasi, si ndio?
Of course.
Oh. Kwa hiyo wewe kushauri wenzio tu. Umeshawahi kufikiria wewe kuhusu matatizo ambayo unamletea dadangu?
Unahisi mimi nina akili za kipumbavu kama zako? Bila shaka utakuwa umesahau. Mimi ninaihudumia vizuri familia yangu. Kinachonitesa mimi ni kipato. Na hii yote ni mpango ya Mungu. Sipangi mimi kupata au kukosa. Na usijisahaulishe, ninapambana sana, ninatafuta kila aina ya kazi ambayo nahisi ninaiweza. Ila tatizo sifanikiwi tu.
Sikia bwana shemeji. Najua unataka mimi nibadilike, lakini ungeanza kubadilika kwanza wewe kabla ya kujaribu kubadilisha mimi. Umeshawahi kufikiria kwa nini unawalaza njaa pale dadangu pamoja na wale watoto? Sikiliza nikwambie, acha kuamini katika vyeti. Ingia barabarani, ingia mtaani, nenda kaokote takataka, nenda katafute mashimo ya choo uchimbe ili uweze kuisaidia ile familia. Yaani mimi nakuja naacha hela kwenye familia ambayo ni ya kwako wewe. Kaa ufikirie bwana shemeji, badilisha akili. Achana na vyeti, ingia mtaani tafuta pesa.
Ah, unajiona muhuni sio? Hiyo hela najua ulipoitoa. Umeiba mfuko wa kulia, umeweka mfuko wa kushoto. Alafu unajifanya muhuni. Alafu unajifanya umesahau siku zote ulikuwa unakuja unakula ugali wangu pale. Leo unaniletea maneno ya jeuri.
Afadhali umerudi. Nilikuwa nataka nikupigie simu.
Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Nikaribie nini?
Karibu ndani.
Hapana. Nilichokifuata sio kukaa ndani. Nilichokifuata ni pesa yangu iliyobakia. Na leo nikwambie ukweli, nimekuja kivingine kabisa. Nimekuja wa tofauti, sio vile unavyonichukulia. Hivi unavyoniona. Nimetoka serikali za mtaa kuandikisha mambo yenu. Kwa hiyo nitakachokifanya leo hautoamini.
Ah, baba, lakini sasa kulikuwa na haja gani wewe kwenda kuandikisha serikali za mtaa jamani?
Lazima niende serikali ya mtaa. Nikija hapa bila kwenda serikali ya mtaa ndio nimewavamia. Ile si ndio serikali? Sasa leo ninachokifanya hutoamini katika maisha yako.
Ila sasa hapa baba.
Hakuna cha sasa hapa baba. Ngoja nitoe vyombo ndio akili itakaa sawa.
Ah, baba usiende, nakupa.
Nipe pesa.
Sasa
nipe pesa yangu ikiwa imetimia. Lakini nini? Umeniambia unanipa, lakini ni kitu gani? Lete pesa hiyo. Mbona haitoshi?
Sasa hivi.
Salama. Haya, vipi kwema huko utokako?
Ah, huko kwema. Ila nilikutana na mwanao Aisha. Anaanza kulialia zake. Oh, sina hela. Sio. Kwa hiyo ikabidi nimsaidie. Nilitoa hela nimempa kama 30,000.
Mke wangu, tatizo anamuendekeza sana Aisha.
Moyo unaniambia labda leo nitapata.
Basi.
Maisha tukumia na
Basi ni hakuna cha basi. Mimi ngoja nitoe vitu nje ndio mtajua pa kwenda.
Tunakutumia basi, ngoja tu.
Tuma. Pesa mnazo, afu hamtaki kutoa. Tuma.
Baba, ungevumilia tu, mimi ningekupa tu yote ningekuwa nishaitoa.
Tuma sasa hivi, sipo humo kwenye simu. Tuma sasa hivi. Mnakuwa mnavumiliwa lakini hamjielewi ni watu aina gani. Tunafanyia subira kubwa lakini hamjielewi watu aina gani. Tena tuma, tuma, tuma sasa hivi. Ah, watu wengine hao. Unawabeba lakini hawabebeki. Ah, nyumba yako lakini una adhabu nayo. Nimeiona. Lakini nikwambie kitu kimoja. Miezi ijayo sitaki usumbufu kama huu hapa. Watu gani nyinyi?
Sawa, nimekuelewa. Ila samahani baba. Hapo kwenye hela nilokupa, naomba unisaidie basi hata 2000 tu, mimi sijala chochote.
Yaani katika hii hela nitoe tena hela hii nikupe wewe shilingi 2000. Mume wako sikaenda kutafuta. Acheni ujinga nyinyi.
Najua Mungu unasikia maombi yangu. Siku moja na mimi nitaipata furaha yangu. Imani yangu kwako kubwa, e Mungu wangu. Nitoeni shimoni, nishike mkono wangu. Maisha
Aisha hawezi kubadilika yule. Na hizi hela tunazompa hizi kila wakati ndo zinamtia kiburi. Anaona kwamba mjomba mimi ananipenda, nikienda nikilialia tu ananipa hela. Na wewe akikutana na wewe njiani, shangazi mimi hawezi kuruka, lazima umpe hela. Mimi nafikiri kitu cha umuhimu sasa tumkatie laini katika kumpa pesa. Tusimpe tena pesa yule. Yule tukiendelea kumpa pesa hatorudi hapa, mke wangu.
moyo unaniambia labda leo nitapata. Naishia tu kumia, nahisi fungu la kukosa. E Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza. Zimeziba mboni zangu, mbele naona kiza Baba. Kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha.